Nafanya maksudi kwa sababu leo ndio siku niliozaliwa, au sio? Hawamjui nyinyi. Tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1969 mimi nimezaliwa. Leo tarehe 25 mwezi wa 3. Kwa hiyo ndio tarehe yangu ya kuzaliwa, na miaka 54 hapa nilipo. Kwa utoto mimi si mtoto. Si mtoto mimi, binti zako shawatoa wote ndio ananiambia mimi mtoto. Ngeniambia mtoto wakati hawajaolewa bado binti zako, ukaona nini nafanya? Ndio namna gani bwana? Naniita mtoto mimi sasa hivi. Nimekuja na kijana mmoja anaitwa Ismail Mustafa kutoka Malawi. Where are you? Ismail? Come. Huyu Ismail Mustafa kutoka Malawi katika wilaya ya Mangochi. Malawi imekuja kubainika kuwa come stand here, stand here. Imekuja kubainika here on my right hand. Imekuja kubainika kuwa Malawi kuna Waislamu wengi kuliko wasiokuwa Waislamu, eh? Kwa hivyo kaka yake alikuja mwaka jana hapa akasoma kwangu karibu miezi 9 hivi, na sasa amekuja huyo naye anakuja kujiendeleza katika dini, eh? I give you 5 minutes to introduce yourself and to say just something, eh? Okay, cameras.
Assalamu alaikum. I don't know this one English.
In English say.
My name is Ismail Mustafa.
Jina langu ni Ismaili Mustafa, eh? Raise your sound.
My name is Ismail Mustafa. I came from Malawi. And the district that I came is Mangochi.
Natoka Malawi katika wilaya inayoitwa Mangochi.
My brother was here 3 years ago.
Kaka yangu alikuja hapa miaka 3 iliyopita.
So after coming home, he's so big sheikh, like he's good.
Aliporudi nyumbani alikuwa si shekhe mkubwa, lakini amekuwa imara zaidi kuliko alivyokuwa mwanzo.
He just stayed here for maybe 9 to 10 months, but
Amekaa hapa kati ya miezi 9 au miezi 10 hivi, lakini anaonekana ameimarika.
so me, I finished my Form 4 at home,
Kwa hivyo wakati ule mimi nilimaliza form 4 nikiwa nyumbani,
but I'm not interested in learning education.
mimi sikuwa na hamu tena kuendelea na masomo mengine zaidi.
I want to learn about Islamic.
Mimi zaidi nataka kujifunza mambo ya Kiislamu.
This is why my father sent me here so that I can learn from him.
Kwa hivyo babangu kanileta huku ili nijifunze kutoka kwa Sheikh Msabah na wengineo.
That's it.
Basi inatosha. Thank you very much. You have a seat. Huyo ndo Bwana Ismail Mustafa kutoka Mangochi, wilaya Mangochi, wilaya yenye Waislamu wengi zaidi ndani ya nchi ya Malawi. Na kaka yake sasa ni imamu, anatoa khutba za Ijumaa, anafundisha ndoa na nini. Tulimfundisha hapa hapa kiasi cha kwenda kuifanyia kazi dini ya Kiislamu. Tuendelee na darsa. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, tuko wapi? Ukurasa wangapi?
89.
89, eh?
Namba 6.
Kipengele namba 6. Inshallah. Ukurasa wa 89 kipengele namba 6, alistihsanu bil maslaha. Ndio hapo, eh? Tulikuwa tunasoma mlango unaoitwa mlango wa istihsani. Kitabu uliokuja nacho sicho hicho. Ama kitabu uliokuja nacho sicho hicho.
Si chochote cha kesho. Ana spare, anacho spare bila.
Haya ndio. Sicho hicho pia. Kaa basi, kaa hapa, kaa hapa upige chabu kwa huyu jamaa. Ulishazoea kupiga chabu, kaa hapa. Katika vitabu, lakini si mambo mengine, eh? Ukurasa wa 89 kipengele cha 6. Jamaa, siku kama hizi zote zimetoka live hapo au baadhi, eh? Imekwenda live hiyo ya yule jamaa na hii ndio imeanza, eh? Sahaba, alhamdulillah. Alistisanu bil maslaha, kupendekeza kwa kutumia maslaha. Wa huwa nako antujada maslahatun, yapatikane maslaha au maslahi taktadhi istithna almas'ala, yatakayohukumia kuyaondoa masala min aslin amin, kutoka kwenye msingi mpana, au qaidatin kulliya, au kanuni ya jumla. Maslaha wakati mwingine yanaweza kuiongoza sheria. Tukafika mahala tukaangalia jambo hili, tukiliamua kwa namna ipi litakuwa na maslaha kwa umma wa Kiislamu.
Maslaha manake nini? Ni faida kwa walio wengi katika Uislamu, watafaidika na lipi, na kukataza au na kuruhusu. Ikiwa jambo lenyewe lina hoja mbili zinazovutana, mathalan hoja moja inakataa na hoja moja inakubali. Sasa tunajiuliza, tukikataa au tukikubali, lipi litakuwa na maslahi kwa umma wa Kiislamu? Katika mlango wa siasani inaweza kufikia hatua hiyo, lakini iwe hakuna aya inayosema waziwazi na jambo hilo, wala hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema waziwazi jambo hilo, wala makubaliano ya wanazuoni yaliyoamua waziwazi kwa jambo hilo. Hakuna nguzo hizo tatu zote kubwa, hatuna. Tumefika kwenye sasa mijadala ya wanazuoni, tunaweza wakati mwingine tukaongozwa na maslahi ya Waislamu yako wapi katika jambo lile, tukafanya uamuzi. Ndio tunasoma somo hilo sasa. Mithlu, mfano wasiyati al-mahduri alayhi lisafahin fi sabili al-khair, mfano wasia wa mtu ambaye amezuiwa kutumia mali yake lakini katika mambo ya kheri. Sheria ya Kiislamu na sheria nyingine zinaweza zikafika mahala zikaamua kwamba mtu fulani haruhusiwi kutumia mali yake, pengine ni mpumbavu tu, akipewa nafasi anakwenda kuitumia mali katika maeneo ya ovyo yake mwenyewe, pengine kairithi kaichuma, lakini kafika mahala akili yake haiamui vizuri kwenye mambo ya nini, ya mali. Watu wake wanaweza kufika mahakamani wakaomba mahakama itoe agizo na kumzuia asifanye matumizi katika mali yake isipokuwa katika yale mambo ambayo yana maslahi tu au yana faida tu kwake na kwa jamii. Anaweza kutokea mtu
Jina lake. Alikuwa na pesa nyingi sana za urithi, lakini alipata kitu cha ajabu sana. Ilikuwa akipita mahala pana watu watano 10 hivi, wakianza kumshangilia tu, hey, ndo mwenyewe ana pesa, basi anatoa pochi mfukoni 10,000, 20, 30, zote zilizopo atazimwaga hapo, anakwenda zake, anachukua nyingine. Sasa watu wakamjua kuwa huyu ana mashaka ya kupenda sifa, ikawa kila wakimuona wanajipanga kumsifu, zinamtoka tu, wanamnyang'anya tu. Sasa jamaa zake wakaenda mahakamani, wakasema huyu ana kichaa kinaitwa kichaa cha sifa. Kichaa cha nini? Na hichi wanakuwa nacho baadhi ya wasanii, baadhi ya viongozi wa kidini, baadhi ya wanasiasa wanapata ugonjwa huu. Kuna wanasiasa wengine yuko kwenye jukwaa, kila akishangiliwa anazidi kutukana. Kile ni kichaa cha nini sasa? Cha sifa au cha kuchanga? Sema usiogope, sema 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 sema. Basi anabwata tu yaliokuwa ndio na yaliokuwa sio, hana kipimo tena kwa kule kushangiliwa. Wanamuziki ndio kabisa wengine, akishangiliwa sana, vua vua, anaanza kuvua kofia, vua vua, anavua t-shirt, vua vua, anavua suruali, vua mpaka mwisho anabaki na chupi au nepi. Haya, huyo sasa ana kichaa gani? Cha sifa. Wako watu kila mmoja na kichaa chake. Wengine sisi mashehe, ukishangiliwa kidogo ndio tena unakuwa mkali mno, unashambulia sana. Sasa hiyo nayo lazima uende, alafu baadaye unawaambia watu msinipelekeshe. Naambia Albahri, hapo hatuendi. Japokuwa unapenda sana kunipelekesha Albahri, lakini kuna wakati nakupiga full stop kwa sababu najua kitakuwa ni kichaa cha sifa au kichaa cha kupelekeshwa. Sina mimi ugonjwa huo. Tumefahamiana vizuri. Sasa mtu akishakuwa namna hii, jamaa zake, watu wake, wanawe wanaweza kwenda mahakamani wakaomba sheria itumike ya kumzuia asifanye matumizi katika kila jambo. Tumefahamiana vizuri hapo? Akabanwa kwenye matumizi kwa mali yake mwenyewe. Sasa tunakuja hiyo ndio mithlu wasiyati almahjuri alayhi. Kwa mfano mtu aliyezuiwa na sheria alafu akaweka wasia kwa mimi nikifa mali yangu robo au nusu au thuluthi ipelekwe kwenye klabu yangu ya mpira, au agawiwe jamaa zangu maskani tunaokula story pamoja, au yoyote akionekana njiani tu anatembea shati lake limekatika vifungo apewe milioni 1. Wasia wa kipumbavu kabisa kama huo akauweka mathalan na maneno linafsihi, basi kwa nafsi yake mwenyewe, fi sabili alkhairi, katika njia za khairi. Je, katika njia za khairi azuiwe mathalan? Ndio mjadala. Akisema pesa robo zipelekwe msikitini, thuluthi si zipelekwe wapi? Akisema hivyo azuiwe. Muktadha alqiyas, hukumio la qiyasi au alqaidati alkulliya au kanuni ya jumla, adamu sihhati tabarruati almahjuri alayhi, haifai kujitolea kwa mtu aliyezuiwa na sheria, hawezi kujitolea. Tabarruati ni kujitolea, hawezi kutoa bure vitu kwa sababu sheria imefanyaje? Imemzuia.
Anaweza kuuza pakionekana lazima auze, na anaweza kununua pakionekana lazima afanyeje, anunue. Anaweza kulipa ikionekana ni lazima alipe. Kwa hivyo atabanwa katika matumizi yake. Ndio hukumio la sheria lilivyo na kiasi litakavyo. Lianna fiha, kwa sababu ndani ya kumruhusu huko itakuwa ni tabdilan lilamwali au tabdhiran. Kwenu kasema tabdilan au tabdidan, tabdidan kuzitokomeza mali, itakuwa ndani yake kuna kuzitokomeza mali au kuziangamiza mali. Tabdid maana yake kuangamia. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu saata qaima. Tabdid, eh? Kwa hivyo kuna kuzitokomeza au kuziangamiza mali, yani kuitumia vibaya na kuitumia ovyo mali. Kwa hivyo kiasi kilitaka tumzuie asifanye. Walakin almaslaha, lakini maslaha iktadhat aljawaza, yamehukumia kuruhusu. Lianna alwasiyata, kwa sababu wasia la tufidu almulka illa ba'da wafati almahjuri alayhi, haileti faida ya mamlaka mpaka afe yule aliyezuiwa. Kwa hivyo akiweka wasia utakubalika wasia wake, kwa sababu wasia wake utakuja kufanya kazi baadaye. Kufanyaje? Kufa sio wakati yuko hai. Kwa hivyo kama atakuwa anaitokomeza mali baada ya kufa ni kitu tofauti na kwamba akitokomeza wakati yuko hai. Lakini la pili, baadaye kufa, warithi watakaa kitako waseme kama wasia ni mkubwa mno wataacha kuupitisha, kama ni wasia wa theluthi moja wataupitisha. Kwa hivyo iko nafasi bado ya kufanya kikao na kurekebisha alichosema. Kwa hivyo wasia wote atakaotoa tutausikiliza kwa wakati ule kabla hajafa. Ndio maslahi yanavyosema. Kwa hivyo akisema kuwa kwa mfano mimi nikifa milioni 20 katika akaunti yangu zende kwenye klabu yangu ya mpira nayoipenda, pengine anaipenda klabu ya mpira iko Ulaya, Liverpool au Manchester United au Chelsea au nasema milioni 20 zipelekwe kule, wakati milioni 20 za Tanzania zikipelekwa Uingereza kwenye klabu kubwa ni sawa sawa na shilingi ngapi? Labda ni pesa ya kunywa juice au kunywa maji tu wachezaji wakati wakiwa kambini, haina lolote. Tutaambia hewa Allah bwana, tutazipeleka, tunasubiri au kate tu. Ndi akishakata roho tunakaa kikao, tutasema ule ulikuwa ni upumbavu wa mzee kafa nao, tulipomuingiza kaburini na upumbavu wake tuliuzika humo humo. Sasa tunajadili hizi milioni 20 tunazifanya nini? Kule hazendi. Tumefahamiana? Kwa sababu maslahi hayapo katika kuupeleka wasia huu kwenye lile analolisema, lakini hatutogombana naye, tutamwacha sisi kwa sababu kasema baada ya kufa. Angesema sasa hivi tungekwenda mahakamani haraka tukazuia hilo, kwa sababu hatuoni faida ya kufanya hivyo na jamaa zake ikiwa bado wanazo shida. Tumefahamiana? Lakini kama kausia, basi tutamsubiri afe, akifa tutabadili uamuzi. Ndio maana baadhi ya wazee wa zamani walikuwa na maneno wanasema, hey, msiyafanye haya mimi niko hai, subirini nife. Anakuwa hayataki yani. Sasa ikiwa mabaya ndo hata akifa msije mkayafanya. Yakiwa mengine hayataki lakini mema, akifa fanyeni. Kwa hivyo maslahi yataamua hapo. Hatuwezi kuamua kwa kutumia kiasi. Tumefahamiana? Liana alwasiyata la tufidu almilka illa baada wafati almahjuri, kwa sababu wasia wakati wote kwa uleti faida yote ya kumilikisha isipokuwa baada ya kufa kwa huyo aliyezuia. Fastuthniyat, kwa hivyo ukavuliwa min al-asli al-ami, na kanuni ya pamoja ya kusema kwamba ilikuwa haifai. Litamkinihi min tahsili thawabi, kwa sababu ya kumwezesha yeye azipate zile thawabu kwa uwasia, wa adami lidhrari bihi, na kuto kumdhuru hala hayati, wakati wa uhai wake, kwa sababu alipokuwa hai ilikuwa hakuna madhara yote yanayoweza kutokea. Baada ya kufa tutakaa kikao tutizame kama yanawezekana tutayatekeleza, hayawezekani basi. Mfano mwingine naotoa mimi, akisema mimi nakufa lakini nataka kaburi langu mimi kila wiki awe anakuja mtu kutia ubani kaburini kila wiki, mtampinga hapo? Mwambie mzee, si hilo tutofanya. Akisema na mie sifi, maana itakuwa kazi yenu kushindana kwa maneno. Yeye mwambieni tu, unaona hilo ni muhimu sana, ndio nasema kila wiki mje. He wallah, he wallah. Basi akishakufa mnakaa kitako mnasema hivi kweli kila wiki inawezekana watu kwenda kaburini kila wiki wakati ya ubani? Itakuwa ni taklifa kwa maisha ya sasa. Kama ingekuwa mko kijijini alafu na kaburi lenyewe linakuwa liko hapo hapo, hiyo inakuwa kazi rahisi. Lakini atakwenda kuzikwa mbele 40 huko mbele au 50, Alafu na nyie mko mjini, alafu wasia wake kila wiki mkatie ubani, mnafikiri mnaweza kutekeleza wasia huo? Hauwezi kutekelezeka kwa hesabu hiyo. Kwa hivyo mtakaa kitako baadaye mseme mzee kasema, tulimuitikia, haikuwa busara kugombana naye wakati yeye yuko kwenye hali ile ya kukaribia kufa, lakini tunadhani kwa kila wiki tena kwenda kutia ubani, hiyo kazi kubwa. Labda tuajiri mtu akae kule, na akiajiriwa mtu kule ataweza kula mshahara na huko anakutia ni changa la macho. Ndi vile vile. Kwa hivyo litakuwa halitekelezeki. Kwa hivyo tunaweza tukakaa baadaye tukatizama uwezekano wa kutekeleza. Wa adamu lidrar bi hala hayati. Wa mithaluhu aidan, na mfano wake vile vile dafu zakati li Bani Hashim. Na leo kuna mtu aliniuliza swali hili, kuwapa zaka watu wa ukoo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujibu wa madhehebu ya Kishia na madhehebu za Kisunni kwa ujumla wake, hasa kimsingi watu wote wenye damu ya mtume sallallahu alayhi wasallam hawapewi sadaka, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam alisema yeye hali sadaka anakula zawadi tu, na ukoo wake wote akataka wapokee zawadi wasipokee sadaka. Tukenda hivyo, na sasa hivi kuna watu wanadai kuwa wana damu ya mtume sallam na ni malofa, wananuka umaskini. Mkisema hamwapi sadaka mnazidi kuwamaliza. Angalau kwa dhehebu la Shia wanayo njia wao katika makusanyo yao ya zaka na khumsi ya kila mwaka wanapanga watu wanaoitwa kuwa ni masharifu katika madhehebu yao. Wakishakuwa wamewathibitisha wao, wanawapa chochote cha kujiendesha. Wengine hawana mfumo wote, si wa kukusanya zaka wala wa kuwapa masharifu. Halafu hao masharifu wenyewe kuwatambua na stempu zao kwamba huyu kweli sharifu si sharifu, manake mtu yote anaweza kudai usharifu. Kama kule kwetu Pemba ole kule kuna masharifu wengi, hata sijui vipi kama ni masharifu wote wale au masharifu wa kubandikizwa, Allahu aalam. Sisi hatuna sana uhakika, hatukatai kuwepo, lakini uthibitisho wa kuwepo kwao sasa ndio kazi. Makata mimi naweza kudai usharifu, lakini mkaniuliza thibitisha usharifu wako, nasaba yako mpaka kwa mtume unaithibitisha vipi? Kwa hivyo kuna kuwa na kazi. Kwa wengine wako ambao wanakuambia sisi tunaweza kukuthibitisha nasaba yetu mpaka kwa mtume, na wengine kweli wanathibitisha. Sasa hili jambo linakuwa gumu kidogo kusema wasipewe zaka, wasipewe sadaka, wao wapewe katika khumsi tu, yani wasipewe sadaka. Tunazungumzia la sadaka. Muktadha alqiyasi, hukumu la qiyasi, alla yajuza dhalika, kwamba alijuzu hilo, amalan biman'i rasuli, kwa kufanyia kazi katazo la mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema Bani Hashim na yeye mwenyewe ukoo wote usipewe zaka wala sadaka. Walakinna Aba Hanifata, lakini Abu Hanifa katika dhehebu lake istahsana, akapendekeza fi asrihi, katika zama zake, itaahum zaka, kupewa zaka watu hao wakiwa maskini, riayatan, kwa kuchunga limasalihi, maslahi yao, wa hifdhan lahum, na kuwahifadhi min adhayai, wasipotee, hinama lam yu'tu min baiti almali, pale ambapo hawakupewa tena katika nyumba ya mali ya Uislamu. Maana Uislamu kwa hauna baiti almali katika zama zake, hauna benki ya Kiislamu inayokusanya hazina za Waislamu wote, hazipo. Sasa watapewa kutoka wapi wakiwa maskini? Hakuna vita vya jihadi tukagawa ngawira tukawapa. Sasa tuwaache vipi nao ni maskini? Akasema kimaslahi wapewe tu. Akaondoa ile habari ya kusema wasipewe zaka, akasema sasa wapewe zaka kwa sababu ya kuzingatia maslahi. Tumefahamiana vizuri hapo? Mfano mwingine naotoa mimi kwamba katika Uislamu fatwa iliyokuwa inatawala muda mrefu ni kwamba mnyama yoyote wa kuchinjwa lazima achinjwe na binadamu, tena Muislamu amchinje ndo tuweze kumla, akiwa kuku, akiwa bata, akiwa ng'ombe, akiwa mbuzi, akiwa ngamia, akiwa kondoo. Siku hizi duniani kuna viwanda, kuku anachinjwa kwa mashine, hakuna mtu anakaa anachinja kuku. Yale mambo ya kukaa kuchinja kuku ambayo bado sisi tunayo na mengine nayakumbuka zamani hapa soko kuu ili marketi ya Darajani, kuna jamaa unakwenda anachukua kuku 20, 10 anawakanyaga mguu huu na 10 anawakanyaga mguu huu, miguu yao Na pale maji ya moto anatokota kwenye debe tena pwaka pwaka, alafu ana kisu chake kimoja, huku anavuta sigara, tujue bismillah anaisema saa ngapi. Kisha washa sigara, anaanza mwanzo kule, anakuja zake chu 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 tano hizo 10 chu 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 mpaka anamaliza wote. Akimaliza anatia kwenye maji ya moto, fya, anaanza kunyonyoa. Tunamchukulia tu kwa kuwa Muislamu na nini, na wengine walikuwa ni watu wa sigara kubwa, lakini madhali ni Waislamu, Wanafanya yale mambo, basi kwa tunachukulia hichi kitu kinakwenda sasa. Siku hizi hata hilo halipo. Siku hizi kuku wanatiwa kwenye kitu kama ngarawa hivi ndogo, wanakuwa wengi kuanzia mwanzo wa ukuta mpaka mwisho wa ukuta. Alafu linakuja panga moja la mashine limetengenezwa kutoka juu kama chainsaw ile ya kukatia nini miti. Likipiga limepiga tu ba! Tena hawachinjwi kutokea mbele, wanachinjwa kutokea wapi? Nyuma kwenye shingo. Kitu kimoja tu ta, vichwa kule, mwili huku, process inaendelea. Wanakuja wengine wanapigwa namna hiyo. Kwa sababu 20,000, 30,000 kuku wanachinjwa kwa mara moja. Je, halali kula kuku hawa? Wengine wakasema Waislamu wataleta tabu, wakatia ndani ya mashine yao, wakatia sauti ya bismillah. Ikawa kila likipiga bismillah pa bismillah pa bismillah pa bismillah pa bismillah moja kuku 1000 chini, bismillah ya pili kuku 1000 chini, zikipigwa bismillah 10 kuku 10,000 tayari. Tumemaliza mzigo. Ya nini zogo la kuchinja mmoja mmoja? Ndo mapedua hayo manini magasi, hapana, zogo kubwa linasema. Lakini sasa unasemaje? Unaweza kutoa fatwa ya kuharamisha alafu watu wakaepuka? Zilikuwepo harakati katikati hapo, oh, pedua siliwe, pedua haramu. Zimeishia wapi zile povu la soda lile? Limekwisha wapi? Ilikuwa ile Sprite imefunguliwa povu kubwa, pedua haramu, pedua haramu. Mimi wakanifuata watu wa Sheikh Msabah wamenyamaza kimya, usemi kama pedu haramu. Nikabebe nasubiri mmalize povu lenu la soda alafu nitakuja kusema limekwisha povu. Wewe sasa nasema pedu si haramu, pedu halali. Si mnakula nyote pedu. Ile pedu haramu iko wapi? Kelele tu za watu kuanzisha mambo hawajatafiti, hawajui mwanzo wake wala mwisho wake, wanafahamu vurugu tu. Hati dalili sisi tunanyamaza kimya tu. Maslahi hayako katika kuharamisha kuku pedu, na huwezi kuzuia watu wasile pedu katika ulimwengu wa leo. Utapiga kelele mpaka utachoka, pedu ataendelea kuliwa na wewe macho yanakutoka. Ndio hivyo. Sababu mlango wa istihsani upo. Asi watu wakitafuta la kusema watasema. Wariati masaimu hifdhan min adhayai hina ma lam yu'tu min albayt min bait almali, pale ambapo hawajapewa katika baitul mali. Wa mithalun akhar, na mfano mwingine, tadhminu sunnai au alajiri almushtarak, kumlipisha fundi, kuwalipisha mafundi, mafundi kuwalipisha, yani ulimpa kazi fundi afanye. Kwa mfano friji lako limeharibika, umempelekea fundi, ilitakiwa umwamini fundi, kwa sababu kwani lilipoharibika sio umempelekea yeye ili afanyeje? Alitengeneze. Sasa likiharibika zaidi, badala ya kutengenea, unafanyaje? Unamdai. Au gari imeharibika, umempelekea ye mwenyewe akadhani tatizo ni ili kufungua, kumbe ndo akazidi kuliharibu. Je, umlipishe? Wewe si ulimwamini akupelekee akutengenezee? Kwani wewe ukiumwa si unakwenda kwa daktari? Daktari akasema nakudunga sindano, sindano ile baada ya kukushusha homa ikakupandisha homa, unamshtaki? Kwa kawaida si wewe mwenyewe ulikwenda ukiamini atakutibu? Mbona ukenda kwa mganga akakupa dawa sio urudi? Si ulimwamini atakutibu? Kwa hivyo ilitakiwa uliyemwamini, na sisi sheria yetu imwamini. Kama ulimwamini atakusaidia, basi na sisi tuamini alikuwa kweli ana nia kukusaidia. Lakini kwa dunia leo inavyokwenda, wako watu ni matapeli. Unaweza kwenda na kitu akakuharibia. Tena wakati mwingine inawezekana kabisa mnashindana kibiashara wewe na mwenzio, alafu chombo chako wewe kikaharibika, ukampelekea fundi, kumbe yule fundi ni jamaa yake yule mwenzako mnaoshindana, akasema ndo hapa hapa, akaliharibu lile dubwana. Kwa hivyo, kwa sababu dunia imeharibika na watu wamekuwa hawaaminiki, tunasema fundi akikiharibu kitu itabidi akilipe. Kimsingi ilitakiwa tusimlipishe, kwa sababu wewe ulimwamini atakutengenezea. Akisema bahati mbaya ukubali bahati mbaya. Lakini kwa dunia leo ilivyo, inapendekezwa na wanazuoni mpaka atoe hoja kwa nini kashindwa na kwa nini kimeharibika. Kikiharibika inabidi akutengenezee au alipe zile gharama za kuharibika kwa njia ya istihsan. Tumefahamiana? Labda tutoe mfano huu utafahamika mara moja. Umekwenda kwa kinyozi, imekaribia Idi, umetaka azinyoe nywele zako vizuri asitengeneze, alafu wewe mtu mzima akakukata panki au akakutengeneza kiduku cha yule jamaa wa Korea. Itabidi urudi tena sasa Ama akuweke sawa au akulipe gharama za kwenda kwa mtu mwingine akakuweka sawa. Kama gharama hizo utazitia mfukoni, utembee na kiduku sikukuu nzima, itakuwa shauri yako wewe. Kwa sababu sio madhumuni kukuharibu, madhumuni kukutengeneza. Kwa hivyo kimaslahi tutasema yule fundi lazima naye alipishwe. Tumefahamiana eh? Katika masuala ya istihsani ndio inakwenda namna kama hiyo. Fa inal qiyasa yaktadhi, kwani kiasi kilikuwa kinahukumia biadami tadhmini, kuto kumlipisha, liannahum, kwa sababu wao biaqdi lijara, kwa mkataba wa kukodisha, umanau, wameaminika. Wal aminu, na muaminiwa, la yathmanu, halipi taarifa kilichoharibika kilichotilifu, illa bitaaddi, labda kwa kufanya uadui, kuvuka mipaka, au taksiri, au kufanya uzembe, fil hifdhi, katika kukihifadhi. Kwa hivyo kimsingi ilikuwa asilipishwe, lakini kwa dunia leo tunavyokwenda nayo tunachukua hukumu ya kuwalipisha, kwa sababu wanaweza wengine wakafanya unyambi. Neno jingine la ndani la Kiswahili, wanaweza wakafanya nini? Unyambi, wakafanya uhuni. Kwa hivyo bora kuweka hii sheria ya kuwalipisha. Walakin alistihsana, lakini kupendekeza, yaktadhi, kuna hukumia bitadhmini, kuwalipisha, illa isipokuwa fil halaki, katika kuangamia kitu, biquwatin qahira, kwa nguvu kubwa zisizowezekana. Kwa mfano kimetokea kimbunga au nyumba imebomoka, quwwatin qahira, nguvu ambazo zinazidi uwezo wa kila mtu, au mtaa umeripuka moto na yeye duka lake liko hapo kwenye kontena au kitu gani. Haya ni mambo ambayo yanakuwa ni majanga. Kwenye majanga humlipishi, lakini katika hali ya kawaida, madhali ulimwamini, utafanyaje? Utamlipisha. Tumeelewana? Manaan, kwa ajili ya kuzuia litahawunihim, wasifanye uzembe, wa muhafadhati, na kuzihifadhi, ala mwali nasi, mali za watu, almustajirina, wale ambao wamewakodisha kitu hicho au wamewapa wakifanyie kazi. Fa fi hadhihi lamthilati, basi katika mifano hii yote tuliyoitaja, ustuthniyat maslahatun, yamevuliwa maslaha juz'iyya ya kipengele, min hukmin kulliyin, katika hukumu ya jumla, bidalilin, kwa hoja maalum. Wa hadha ma yusamma istislahan, na hii ndio inaitwa istilahan katika mapatano ya fani hii inaitwa alistihsan. Hoja yetu ni pendekezo la wana wazuoni. Hati dalil, ad-dalil alistihsan, hoja ni pendekezo la nani? La wana wazuoni. Huko kumekuwa na harakati hazinifurahishi hata kidogo, za ingia toka ingia toka, hizo hazinifurahishi hata kidogo huko, kwa sababu kuna kamera hapa tunakwenda live. Ndio bora apotee kuliko kutuharibia kipindi chetu. Fa fi hadhihi al-amthilati, katika mifano hii, usufiyat maslahatun juz'iyya, yamevuliwa maslaha ya kipengele, min hukmin kulli, kwa hukumu ya pamoja, bidalilin, kwa hoja. Wa hadha ma yusamma istilahan, na hili katika istilahi linaitwa al-istihsan, kupendekeza. Hujjiyatu al-istihsani wa ara'u al-ulama fihi, kipengele cha mwisho katika mlango huu, uhoja wa istihsan, kwamba huku kupendekeza ni hoja kwa kiasi gani. Wa ara'ul ulama fihi, mitazamo ya wanazuoni katika jambo hili tuliangalia. Ittajaha alulama fi listihsani tijahaini, wanazuoni katika jambo hili la istihsani wameelekea kwenye mielekeo mingapi? Miwili. Kuna mitazamo miwili, kuna wanaolikubali na kuna wanaolikataa jambo la istihsani. Kuna wengine wanasema sio msingi kabisa wa kuweka sheria za Kiislamu, na wako wengine wanasema nao pia ni msingi wa kuweka sheria za nini? Za Kiislamu. Na wanazuoni wakishatofautiana kwa namna hii, ujue tunafika mahala sasa kuna watu wataruhusu baadhi ya mambo na kuna watu watakataza baadhi ya mambo. Ukienda kwa wengine watakwambia hili halifai, na ukienda kwa wengine watasema hili linafaa. Na hiki kinakuwa ni kimojawapo ya chanzo cha hitilafu na wakati mwingine mizozo baina ya sisi Waislamu. Hitilafu si tatizo kubwa sana, kuwa mimi naona hivi na yule anaona vile, lakini mzozo sasa linakuwa ndio tatizo. Tatizo kubwa linakuwa ni nini? Mzozo. Mkianza kuzozana sasa linakuwa tatizo, lakini mkitofautiana kila mmoja na mtazamo wake, mkaheshimiana, wala si tatizo. Angalia humu tunamosali, kuna watu wanafunga mikono, kuna watu wanasali wanaachia mikono, kuna watu wanafunga kifuani, kuna watu wanafunga chini ya kifua, kuna watu wanafunga kwenye kitovu.
Wala hatujazozana kwenye hii sala. Hizi ni khitilafu zinazovumilika, kila mmoja anashika lile analoliona. Kuna wengine wana ndevu kitita huko, kuna wengine wana ndevu kiasi, kuna wengine wanazinyoa kabisa videvu vyao laini, wamo humu, lakini hatujazozana. Kuna mwingine kaja na kanzu hapa kavaa imekaribia kwenye magoti kama anakwenda kucheza mpira, na kuna mwingine yake imeshuka kidogo iko kwenye miundi, kuna mwingine inakaribia kuburura hasa chini, lakini hatujagombana bado mpaka sasa hivi. Kuna wengine wamevaa vilemba, kuna wengine wamevaa kofia, kuna wengine wamejifunika vitambaa kama mnayemuona hivi sasa, na kuna wengine vichwa viko wazi, lakini hatujagombana. Hizi ni khitilafu zinazovumilika. Sasa mnapofikia hamuwezi kuvumiliana, sasa hamwezi kuswali pamoja, hamwezi kuchanganyika, sasa huo unakuwa ni mzozo. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa katika eneo hili la istihsani zinazaliwa khitilafu na wakati mwingine inazaliwa mizozo. Wacha tuone kwa mielekeo hiyo. Ittajalu ulama fil istihsani tijahaini, lakinnahuma, lakini hiyo mielekeo miwili lam yaltaqiya, haijakutana ala mahalli nizain wahidin, mahala pa mzozo hata pamoja. Faqala aljamhur, wakasema walio wengi, alistihsanu hujjatun shar'iyya, kupendekeza nayo ni hoja ya kisheria. Sheria ya Kiislamu inaweza kutengenezwa kwa njia ya mapendekezo pia. Mkapendekeza mambo na sheria ikachukua kuwa ni wajibu au kuwa ni sawa sawa na mandubu au kuwa sawa sawa na haramu au kuwa sawa sawa na makruhu au kuwa sawa sawa na mubaha. Ikaingia kwenye yale mambo mangapi? Matano ya wajibu, haramu, mandubu, makruhu na mubaha. Kwa hivyo istihsan, kupendekeza, kunaweza kuwa njia. Hilo la kwanza wamelisema walio wengi tena. Waqala Shafi'iyya, na wakasema Mashafi'i, watu wanaomfuata al-Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, washia na mashia, wadhahiria na watu wa dhahiri wanaochukua mambo juu juu bila kuangalia ndani. Hawa wanaitwa ahlu adh-dhahiri, na mtazamo wao katika mambo mengi aina hii unafanana na mtazamo wa hili kundi linaloitwa Salafia. Nao vile vile, ingawa Salafia ukiwaambia nyinyi ni ahlu dhahiri wananuna, wanakasirika kwa sababu wamechukua rangi za mahala lakini hawataki kuhusishwa na mahala hapo. Ni kama vile kwenye michezo ukaikuta timu inavaa jazi ya rangi ya kijani, alafu kwambia nyie Yanga, wasema sisi Yanga lakini jezi zetu kijani, sisi sio Yanga lakini jezi zetu kijani au njano. Au wanavaa nyekundu, ukawaambia Simba, akasema sisi si Simba lakini jezi zetu nyekundu. Kwa hivyo ukiwaambia nyinyi ni ahlu dhahiri, wasema sisi si ahlu dhahiri, lakini alama walizonazo zinaingia kwenye ahlu dhahiri. Kwa hivyo tunapojadili hatuwajadili kama ahlu dhahiri, tunawajadili kama watu wenye hoja inayofanana na ahlu dhahiri. Hao ndio dhahiria. Na mara nyingi dhahiria na Shia wanakwenda pamoja, na ndio maana unakuta baadhi ya hoja za Salafia zinakuwa hoja za Shia vile vile, za kuchanganya sala hata kama hakuna safari au dharura kubwa, kiwingu kikitanda tu jamaa yumo keshapiga jamu takdim, Akijisikia baridi baridi tu keshaipiga jamu takdim. Akiona tu mama watoto kakaa vibaya, akitoka kwenda kusalilishai mambo yataharibika, anapiga jamu takdim, Yeye kazi yake ndio hiyo tu. Sasa unaona kwa anafanana kidogo na upande mwingine. Lakini ukimwambia mimi sio hao, sio hao, Lakini sawa, ndio kufananisha. Kwani mimi mapengo sina karibiana na kibogoyo? Mapengo anakaribiana na kibogoyo, japo si kibogoyo, Kwa hivyo twende wadhahiria. Al-istihsanu laysa bihujja, wao wamesema istihsani sio hoja kabisa. Qala al-Imam Shafi'i, kasema mwenyewe Imam Shafi'i, man istahsana, atakayependekeza jambo kwa rai yake, faqad shar'a, ameshatunga sheria aliyoitaka yeye mwenyewe. Ai, kwa maana ibtada, akaanzisha shar'an, sheria, min indihi, kutoka kwenye nafsi yake mwenyewe. Wa adillatul jamhur hiya ma yali, na hoja za walio wengi ni hizi zifuatazo. Wale ambao wanasema istihsani ni hoja maalum ya kisheria. Inna fil akhdhi bil istihsani, hakika kuchukua hoja ya istihsani ni tarkul usri ila al-yusri, ni kuliacha gumu ukalishika jepesi. Kuacha gumu ukashika nini? Jepesi. Hiyo ndio nini? Istihsani. Manake msingi mkubwa wa istihsani ni kuondoa uzito katika jamii ya nani? Ya watu. Sasa ukiondoa uzito ukaenda kwenye jepesi, itakuwa umefanya jambo zuri na Mwenyezi Mungu ndivyo anavyotaka. Kwa hivyo wakaitetea istihsani kwa msingi huo.
Wa huwa aslun fi din, na huu ni msingi katika dini ya Kiislamu. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi na hakutakieni nini? Uzito. Kwa hivyo ikiwa hivyo ndivyo, basi istihsan kazi yake kutupeleka kwenye wepesi na kutuondoa kwenye nini? Kwenye uzito. Na kwa hivyo istihsani itakuwa ni hoja. Hilo la kwanza. La pili, hiyo ni Suratul Baqara sura ya pili aya 185. Pili, inna thubuta listihsani, hakika kuthibiti kwa istihsani yaatamidu ala dalilin, kunategemea hoja muttafaqin alayhi, iliyoafikiwa na wote. Wa huwa nayo imma nasu, ama iwe ni dondoo la aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume au ijma'u au makubaliano ya wanazuoni au dharura au jambo la dharura au alqiyasu alkhafi au kiasi kilichojificha au alurfu au mazoea au almaslaha au maslaha, kama takaddama, kama ilivyotangulia. Kwa yule ambaye amekuwa akifuatilia darasa hizi, ukirudi kwenye somo lililopita ametolea mifano ya aina zote hizo za nini, za istihsani. Sina haja ya kurudia moja baada ya nyingine. Kama ndio kwanza umefika katika darsa hii, rudi kwenye darsa iliyopita katika kitabu hiki, utayakuta yote hayo. Haya, kwa hivyo wa kullu dhalika yaktadhi tarjih alqiyas alkhafi, na yote hayo yanahukumia kukipa uzito kiasi kilichojificha ala alqiyas aljali, kuliko kile kiasi kilichodhihiri. Walistisnau aljuz'i, na kuvua kipengele kimoja min alhukm alkulli, katika hukumu ya pamoja. Wadhalika maqbulun, na jambo linakubalika shar'an, kwa mujibu wa sheria. Hizo ndio hoja za wanaokubaliana na nini, na istihsan. Sasa tutizame upande wa pili, wa adillatul munkirina, na hoja za wanaopinga jambo hili, hiya ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, la yajuzu alhukmu illa binnas, haijuzu kutoa hukumu yoyote isipokuwa kwa dondoo maalum, iwe la aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au makubaliano ya wanazuoni, au alqiyasi au qiyasi ala nasi, kulinganisha juu ya dondoo maalum. Lianna, kwa sababu fi ghairi dhalika, katika yasokwa hayo, shar'an bil hawa, itakuwa ni kuweka sheria kwa mujibu wa matamanio ya mtu. Kwa hivyo wakaona istihsan itakuwa ni kuweka wazi mlango wa watu, kila mtu akitamani jambo asema hili nalipendekeza, kila mwanachuoni akilitamani jambo atasema hili nalipendekeza. Ukiuachia wazi huo mlango wa istihsani, yataingia mambo mengi katika dini ambayo hayana msingi. Hivi ndio wanaposema wale wanaokataa. Wallahu ta'ala yaqulu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa an yahkum bainahum bima anzala Allah, na kwamba hukumu baina yao kwa kile ambacho amekiteremsha Mwenyezi Mungu, wala tattabi ahwaahum, wala usifuate matamanio yao. Kwa hivyo ukitoa nafasi ya watu kufanya istihsani, itakuwa umewapa nafasi ya watu kutumia wanavyotamani wao mambo kuyaingiza katika nini? Katika sheria. Hiyo ni Suratul Maida sura ya 5 aya ya 49. Hoja ya pili ya wanaopinga al-istihsan, al-aqlu asasu al-istihsan. Wanasema akili ndio msingi wa kupendekeza. Binadamu anapendekeza mambo kwa akili yake tu, na akili haiaminiki. Kuna mijitu ina akili kubwa lakini mikorofi, na kuna watu wana akili ndogo lakini wema. Kwa hivyo kwa kutegemea akili tu si lazima upate jambo zuri. Kwani unafikiri jambazi ni mwenda wazimu? Jambazi anaweza kuwa na akili kuliko wewe mwenye mali, kwa sababu wewe unaitafuta na kuificha, yeye haitafuti, anasubiri ulipoificha anakuja kuichukua kwa nguvu zake. Pia naye ana akili lakini ni mbaya. Kwa hivyo akili peke yake haitoshi kumfanya mtu awe mwema, anaweza kufanya ubaya na akili yake. Wafihi, na ndani ya mambo ya akili, yastawi alalimu waljahilu, wanakuwa sawasawa anayejua na asiyejua, wote wanakuwa sawasawa tu katika jambo la akili. Anakusudia mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni wanaweza kuwa. Kuna mtu anaweza kuwa na akili nyingi na si mwanachuoni, na kuna mwingine mwanachuoni akazidiwa akili na asiyekuwa mwanachuoni. Kwa hivyo istihsani inatengenezwa na akili, na akili haiaminiki peke yake, inaweza kuwa ni ya mtu mbaya. Ndio hoja yao hiyo. Fayajuzu likulli insanin an yushri'a shar'an jadidan, itakuwa kila binadamu anaweza kutunga sheria mpya kwa mujibu wa akili yake. Kwa hivyo istihsani tusiruhusu. Na hoja ya tatu wanasema lam yakuni rasulu, hakuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yufti bil istihsani, anatoa fatwa kwa pendekezo lolote, wa inama, lakini si vinginevyo, kana yantadhiru alwahya, Alikuwa akisubiri wahi uteremke ndio anaamua, haamui kwa mapendekezo tu. Hizo ndio hoja tatu za kukataa nini? Istihsan. Sasa baada ya kuona hoja hizi, tuangalie mwandishi wa kitabu hichi. Kataja hoja za wanaounga mkono na hoja za wanao nini? Wanaopinga. Anataka kutuambia nini yeye kama mwandishi wa kitabu, na ana msimamo gani kwenye jambo hili? Hichi kitu kinaitwa hitimisho la somo au conclusion of the lesson. Anasema nini? Anasema wayulahadhu, na panazingatiwa, anna hadhihi aladillata, kwamba hoja zote hizi tatajihu, zinaelekea liinkari tashrii, katika kupinga kuweka sheria bilhawa, kwa matamanio. Kitu kikubwa wapinga istihsani, wao wanaogopa kuwa usije ukafungua mlango wa kupendekeza mtu analoliona kwa akili yake, halafu mwisho akatumia matamanio yake katika kupendekeza, akaipinga sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ndio wasiwasi wao wanaopinga istihsani. Wa hadha muttafaqun alayhi, na jambo hili linakubaliwa na wote. Wa amma haqiqatul istihsani, lakini ukweli wa hii istihsani tunaoisoma ya kupendekeza sheria, inda alqailina bihi, kwa wale ambao wanasema jambo hili lipo, wa huwa alamalu bi aqwa dalilaini, ambako ni kufanyia kazi yenye nguvu zaidi katika hoja mbili zilizojitokeza. Fala majala lilkhilafi fihi, hakuna uwanja wa kuzozana ndani yake. Walulama, na wanazuoni, kulluhum, wote, yaakhudhuna bihi, wanachukua jambo hili la istihsani, baina muwassi'in wa mudayiqin, baina ya mwenye kutanua na mwenye kubana. Yani wako wanaochukua istihsani katika uwanja mpana na wako wanaochukua istihsani katika uwanja uliofinya, lakini wote wanakubaliana. Labda nitoe mfano, kama vile mna shughuli ya harusi alafu ikaletwa halua, watu wote watakula halua mathalan waliopo hapo, kama hakuna mtu mwenye shida ya sukari, lakini yuko atakayekula halua kidogo na yuko atakayekula halua nyingi. Kama mimi nitakula nyingi, lakini kama watu wazima atakula kidogo, kwa sababu anaogopa nini? Sukari. Kahawa hali kadhalika, unaweza kupeleka kahawa mahala, mtu akanywa kikombe kimoja akasema basi, mwingine akanywa vikombe 6. Kwa hivyo ni suala kwamba wote wanatumia, lakini kuna anayetumia sana na kuna anayetumia kidogo. Sasa istihsani, anasema mwenye kitabu hiki, wanazuoni wote wa Kiislamu wanaitumia, lakini kuna ambao wanaitumia kidogo sana na kuna ambao wanaitumia katika mlango mpana. Ndio maana wale wanaotumia katika mlango mpana wanafanya mambo mengi yanaleta migogoro kwa hawa ambao wanaitumia katika mlango mdogo sana, lakini wote wanaitumia. Illa isipokuwa anna listisana fil haqiqati, kwamba istihsani katika jambo la ukweli, la yuaddu masdaran mustaqillan, haiwezi kuhesabiwa kuwa ni msingi unaojitegemea. Istihsani si hoja yenye nguvu ya kujitegemea, ni hoja ambayo inatakiwa ipatikane hoja nyingine alafu hii ikae juu yake. Umeelewa? Ni kama vile kachumbari kwenye pilau. Haiwezekani umealikwa mahala alafu inakuja sinia ya kachumbari alafu pilau ikaja kwenye kisahani cha chai, usema sasa ndio nini? Lakini pilau inakuja kwenye sinia alafu kachumbari inakuja kwenye kibakuli. Kwa hivyo istihsani ni kachumbari, haiwezi kuwa ndio lishe kuu. Pawe pana hoja alafu tena muje na istihsani kuweka juu yake. Sio istihsani iwe ndio msingi wenu wa kulikubali jambo tangu mwanzo mpaka mwisho. Itakuwa hiyo sio hoja imara, ni hoja nyepesi. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo istihsani ina top up over the argument, inakaa juu sasa ya ile hoja yenyewe. Ishakuwepo hoja alafu juu ya yote kuna pendekezo juu yake, lakini isiwe ndio msingi wako wa utetezi na mjadala umesimama kwenye istihsani. Istihsani sio hoja yenye nguvu kiasi hicho, ndicho anachotuambia mwandishi. Wa inama huwa amalun raji'un lilqiyasi, ni kukifanyia kazi kiasi kilichopata nguvu. Unalinganisha mambo alafu kaona nguvu iko huku, basi ukafanyia kazi ule upande wenye nini, wenye nguvu, au almaslahati, au kufanyia kazi maslaha ya Waislamu yako wapi, ukaona maslaha yako hapa, ndio ukaenda wanahu ya na mfano wa hayo. Somo la istihsani limeishia hapa, lakini tuna dakika ngapi mpaka kufikia 11? 5. Tumemaliza, lakini natoa nafasi ya maswali matatu tu. Maswali matatu tu. La kwanza kama lipo, kama hamna nafunga darsa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hakuna swali.